Kisiwa cha Madagascar. Madagascar ni kati ya maeneo ya mwisho kufikiwa na kukaliwa na binadamu. Watu wa kwanza kufika walitokea visiwa vya Indonesia kama mwaka 350 mpaka 550 BK. Baadaye tu walihamia watu kutoka bara la Afrika mnamo mwaka 1000 hivi na wengineo Waarabu, Wahindi, Wazungu na Wachina na kadhalika. Kuanzia mnamo mwaka 1787 hadi mwaka 1897 kisiwa kilizidi kuunganishwa kisiasa chini ya ufalme wa Merina. Watawala walitoka katika familia ya Andriampoinimerina, mwanzilishi wa taifa hilo ambaye alikuwa ametokea katika kabila la Wamerina. Kabila hilo lilikuwa kubwa na muhimu kuliko yote 18 ya kisiwa hicho. Makazi yake yalikuwa katika uwanda wa juu wa kati, lakini lilienea sehemu kubwa ya Bukini. Wamerina wengi walikuwa na makao makuu ya utawala wao Antananarivo. Baada ya kugawiwa kwa ufalme wao mnamo mwaka 1710, kitovu cha mamlaka ya Wamerina kikahamia kwenye mlima Ambohimanga, lakini tangu kuunganishwa kwa Wamerina mnamo mwaka 1794, mji mkuu ulikuwa tena Antananarivo. Kutoka hapo waliweza kueneza mamlaka yao katika sehemu nyingine za kisiwa hicho. Makabila yote ya wenyeji yalizungumza lugha moja na yalikuwa na mila na desturi zinazofanana. Hivyo waliweza kujenga umoja wa kiutamaduni uliowafanya wawe jamii moja na ya msingi. Watawala hao waliweza kutekeleza mambo mbalimbali kuendeleza Bukini katika vipindi vyao kabla ya kuja kwa wageni kutoka Uingereza na Ufaransa, ambao kwa kiasi fulani ulidhoofisha mamlaka ya kifalme. Kisiwa hicho hatimaye kiligeuzwa kuwa koloni la Ufaransa. Hii ni kwa kuwa ingawa sera kuisasisha Bukini kwa manufaa fulani iliimarisha uwezo wa nchi hiyo wa kutetea uhuru wake, lakini kwa ujumla sera hiyo ilidhoofisha ufalme huo kwa kuongeza utegemezi wake kwa mataifa ya kigeni. Hii ni kwa ufupi tu tukiangazia kisiwa cha Madagascar.